Sasa ni video part 2. Part 1 ni ile ukiwa una set ile application ambayo nimewapendekezea mtumie hii hapa, hiyo ya njano. Kwa hiyo sasa utakuja ukishafungua game lako, ingia hapa academy, no sorry, academy, then training, then yoyote hapo ingia free training, practice match. Hakikisha padi yako ipo on na ulishaiunganisha na ile application kama nilivyoonyesha. Hayo hapo tunasubiri ifunguke, ishafunguka. Utabonyeza start button hiyo hapo. Nadhani umeona huko imeleta. Hizi ni command zangu ambazo nazitumia. Kwa hiyo tunaanza upya. Utabonyeza hapo new. Zitakuja nani zako. Hii ndio direction. Alafu kwenye kuseti kule penda kuweka ili liwe fixed, lisiwe linacheza cheza hadi linakuja hadi huko alikai fresh. Kwa hii ndio logo ya direction. Kwa hiyo hii ni hii hapa L. Ukiona L ni left, ukiona R ni right kwamba ni kulia. Hii ni L left kwamba ni kushoto. Taiweka hapa. Unaona? Taikika hapa somba. Kikubwa kisheni umeipimishia hapo fresh. Hii L3 nayo utaichukua utaiweka hapo. Mpata. L3 ni ile hata ukitaka kupiga shuti ukabonyeza tena hapo inakuwa inasaidia kama na cancel fulani. Na ni kingine twende kushoot, tunajua tuna shoot na X. Kwa hiyo chukua X na video isiwe ndefu sana, isizidi dakika 5. Hapo nadhani imeonekana, utaiweka hapo. Haya, twende kuzungusha, watu wa kuzungusha. Hii inaitwa RT. Nadhani naona hapo imeandikwa T. Haionekani fresh, ila inaitwa RT, ambapo kwenye padi za kawaida ni R2. Kwa ukiwa unazungusha huku padi za kawaida unapiga shuti unashika hii, lakini hizi unashika tu hii peke yake, anazungusha. Kwa hiyo ni RT. Sasa RT yetu tunaisetije? Umeona RT yangu? Iguse. Njoo hapa sliding function. Then finish. Zitakuja RT1 na RT2. RT1 weka hapa kwenye shoot. RT2 weka hapa. Ikae chini yake, hakikisha mstari mmoja. Dash, tunajua dash ni ya kukimbilia. Dash ni hapa. B. Kwa hiyo ni RB. R maanisha ni right, kulia. Kwa hiyo ni B ya kulia, RB. Kwa hiyo gusa hapo. RB iko wapi? Hii hapa. Kwa hiyo utaiweka hapa. Alafu pia RB utaiweka hapa. Hii ndo kwa ajili ya kukimbia. Hata muda mwingine kama mtu anakupiga push, ukipiga hii naye anamsaidia kama kuna design fulani kama anaweka konga. Hili ni hili lilogi hapa. Unapata hili. Kwa hiyo hili log nalo tunaliweka hapa pia. Na hii R3 unaweza ukaiweka hapa. Itatusaidia mambo ya kudribble dribble. Then pass. Pass tunajua tunatumia hii A. Kwa hiyo click hapa tuonyeshe nani zetu. A utaiweka hapa. Hapa kwenye A tunajua ndo switch inakaa ya ile ya kubadilisha namba. Kubadilisha namba nyingi tunatumiaga hii hapa. Sasa huku kule inaitwa L1 pali za kawaida, ila huku inaitwa LB. Kwa hiyo ni B ya kushoto. Utachukua LB utaiweka hapa kwenye pass. Hakikisha tu zinakaa kwenye hilo duara hapo fresh. Haya, tunakuja through. Through tunajua tunapigaga na Y. Kwa hiyo chukua Y yetu hiyo hapo. Na hapa kwenye through ndo kwenye kupress. Kwa hata kukaba tutakuwa unapiga hiyo Y kukaba. So kwa sababu kukaba imekuwa ngumu, wametoa match up. Alafu hii tunaweza tukaiweka hapa. Hii ni direction ya juu. Kwa hiyo unaweza kuitumia kama tukiwa tunasimamisha game letu, unapiga stop. Alafu hapa kuna kukaaga back. Na tuchukue hii direction ya pembeni tutaiweka hapa. Kama ukiona hujaipatia basi ukiwa uwanjani ile neno back likitokea utakichukua hiki utakiedit utakirudisha hapo.
Hapa chini kuna kaaga next. Kama zitakuwa zimepishana basi hizi next, muda unacheza game utaangalia tu next yako imesoma vipi, utakiweka hiki button ambayo ni button hii. Kwa hiyo tunaenda mbele, hii tunarudi nyuma kwenye game tukiwa tunacheza. Haya, bado tumebaki na batani gani? Tunabaki na LT, tumebaki na hii direction na hii B. Hizi zingine sio za maana hizo MM. Sasa nataka niweke namna ya kumtoa kipa. Kumtoa kipa tutumie hiki ki direction ambayo itakuwa direction hii ya chini. Natumia kumtoa kipa. Nitaiweka, umeona, nitaiclick, alafu nitakuja sliding function, nita finish. Kwa vitakuja vya viwili, cha kwanza na cha pili. Cha kwanza kiweke kwenye through hapo, cha pili iweke chini yake, vikae mstari mmoja. Tupo eh? Haya, B, hii B tunaitumia kupiga mapasi ya juu, yale mapasi marefu, wengine inaitwa marocket. Unalimhamishia mtu, labda ni forward huko mbele, unalimnyanyulia lipasi lile. Sasa hii B ibonyeze, njoo sliding function, finish. B1 weka hapa kwenye through, unapata B2 ikae juu yake, ila kisha zinakaa mstari mmoja. Tupo hapo. Bakiza nini? LT. LT ni hii ya huku. Sasa hapa kwenye LT, LT mwanzo nilikuwa naiweka hapa. Mwanzo tulikuwa tuna option ya match up. Match up ilikuwa inatusaidia kwenye kukaba. Kwa hiyo tulikuwa tunaitumia ile kukaba. Nilikuwa LT1 naiweka hapa kwenye through, LT2 naiweka hapa kushoto kwake au kulia kwake kwa ajili ya match up. Ila sasa hivi kama umeona kwa mtu ambaye tayari amesha update game, match up wameitoa. Kwa hiyo sasa na maana sasa hizi option ya match up imeshakuwa kipengele. Kwa hiyo inatusaidia sana kukaba hiyo. Kwa hiyo sasa hizi option nyingine ambayo unaweza usikose hivi, hii tunaweza tusiitumie, au ukiamua kuitumia unaweza ukaamua mwenyewe unataka uitumie wapi. Kama unataka uitumie kwenye power shot, power shot ni yale mashuti fulani yale kama maauta. Unaweza ukaiweka ukaigawanya vile LT1 na LT2, LT1 ikakaa hapa kwenye kushoot, LT2 ikakaa kushoto kwake. Nadhani kushoto kwake, kama sio kushoto kwake ni juu, naweza ni kushoto. Ila mimi nimeamua LT naitumia kwenye kupiga push. Kwa hiyo mimi nimeamua LT naiweka hapa mimi kwangu. Hii LT ina maana hili direction hili ukilibonyeza mara mbili mchezaji anampiga mwenzake push. Kwa hiyo unaweza pia muda mwingine ukaba ukalitumia. Au option nyingine likikaa hapa litakuwa linafanya muda nimepiga shuti ile mchezaji ya tayari kimstari kimeanza kujaa anasubiri apige, nikipiga nikibonyeza hii anasitisha kupiga, kwa kama ana cancel kupiga. Kwa hiyo ukishamaliza hapo tutakuja save as. Kwanza tukachagua hii eFootball, tuweka sure sure, tumemaliza, finish, simple like that. Kwa hiyo ukimaliza hapo sasa unaona.